Chumbagi. Habari. Unakuitwa nyi mkuu cha kubimbi. Na kama hulikwenda, kinachoja kukuta kuchajijua wewe mwenyewe.
Sasa nakwambia jaje, wewe na huyo mkuu wako sina cha kusumbulwa, kamwambie sina kuja na hamna cha kuntenda. Kamwambie sina kuja, sitaki na kazi zangu.
Ujumbe umeufikisha.
Na sina muda wa kulima mashamba yenu. Nalima shamba yangu mimi mwenyewe mpate faida yangu, sikunufaisha watu wengine. Shauri yako. Ndio mambo yasitambulikana pano.
Ehe, imekuwa uzuri leo kukukuta. Nishushe ndoo. Hivi wewe mwanamke, kufanya unataka kukitawala hichi kijiji maana yake nini? Mwanamke, yani kijiji kizima unataka uogope wewe? Basi sisi hatuwezi kukuogopa. Na wala hatukubali kushinda, lazima tupambane na wewe kwa sababu wewe ushazoea. Basi kama umezoea huko mjini ulikotoka, hapa kijijini lazima ufuate sheria za kijiji. Sio unakuta mji tu una utawala unavyotaka mwenyewe. Lazima tukuoneshe.
Umemaliza? Umekaa?
Sijamaliza, endelea.
Sasa nisikilize. Nadhani unanielewa vizuri eh? Hivi wewe, hichi kijiji mnataka mkitawale nyie kwa kipi? Eh? Kwa kipi mnataka mkitawale nyie hichi kijiji? Hivi kila mtu kijiji kizima kuogopeni nyie? Mna kipi kabisa cha kuwatisha watu? Pite juu, mpite chini. Nakwambia ni hivi, hamtofanikiwa hata siku moja. Mmenielewa eh? Yaani hivyo mnapotaka mjifanye nyinyi kijiji kizima mkitawale, kila mtu muone nyinyi, hamuwezi. Yaani hamuwezi kabisa, hamuwezi tena sauni. Mazali mimi nipo hapa. Yaani mkijua hamfanikiwi hata.
Wewe ndio hutujui vizuri sisi. Lazima unatakiwa uulize. Sisi ndio tuna kikundi chetu. Tena hatuogopi mtu yoyote katika hichi kijiji. Haiwezi kuwa je tukuogope mtu mmoja, wewe umekuja juzi tu kwenye kijiji tukuogope. Haiwezi kufanyika hata siku moja. Lazima tutapambana na wewe. Hatuwezi kushindwa. Hatuwezi kushindwa kwenye vita hii, lazima tupambane. Yaani nakwambia vipi? Kama mimi hunijui, mimi ndo Bikijore. Mtaa mzima natikisha. Sasa lazima tukuoneshe. Kama hunijui mimi ndo Bikijore, lazima unijue. Popote uliza Bikijore nani, ndo mie, tutakuonesha.
Tutaonyeshana. Eh! Kifua juu utasema unaonyesha. Ndoo yako umesahau.
Chai.
Sara. Karibu.
Mie niko poa.
Niambie.
Nimekuja kwa mwenyekiti kama mmempata au vipi?
Kaka hayupo.
Kaenda sehemu gani lakini?
Ameenda kwenye mihangaiko yake, lakini nadhani hachelewi sana atarudi.
Basi mie narudi kwanza.
Nitakuja
baadaye. Haraka ninayo.
Basi sawa, karibu.
Haya, karibu nyumbani.
Kwenu kwa wapi?
Hapo mitaa ya kati.
Basi.
Kijana, nimekufuata siku nyingi sana, unasumbua, unaona cheka kunka hazina yangu TUNDUMA, nguvu zangu ambazo mnavyocheka nywa kivijana wangu, na vijana wamelaumu sana mnya mkufate mwenyewe, ila leo nyamu kukufata mwenyewe, unafahamu, nyamu kukufata mwenyewe na nyamule mkutende kitendo chochote kile ambacho kuchakijutia.
Vipi, uko sawa lakini?
Raha zote zimeniishia.
Bwana, huo mtihani mzito sana. Maana toka mbiwa mdogo atiwa babangu hajafa na wala kukabizigwa kino kiti ebya kuno wana akele wavyaligwa kwa mzee Bogoyo, lakini wote wamekufwa tena wafu zamani na wawe byanzo nao nguvu kushinda suwe wano kijijini. Unafahamu Bikijole?
Nakufahamu vizuri.
Nasikia bicha usiku. Lakini sasa Bikijole kuna shangaza sana niambia kuna msichana kwa mzee Bogoyo kaja kana kusumbua. Heo sijali Bikijole. Tuseme kukwambia mie mkuu yenu isiwe kesi na lisiwe tatizo. Hilo jambo mie nchalifuatilia kwa umakini kabisa kabisa. Sijaje mtu aje ya kuharibuni pano kijijini wakati muishi toka enzi za mababu zetu, tuishi toka enzi za mababu zetu pano kijijini. Haiwezekani hata siku moja. Njo mzee cha kubimbi cha kubimbika. Haiwezekani ajaje bwana akele hata mmoja pano kijijini, ama haiwezekani ajaje mwali yoyote pano kijijini aje ashinde mie,
Sawa sawa.
aje ambimbie hamna. Unafahamu Bikijole?
Nakufahamu.
Unafahamu cha usiku?
Itabidi tulifanyie kazi. Na ndio maana nikaona nisiharibu bongo wangu ili nikuite wewe tujadili tunafanyaje, kwa sababu mimi mwenzio hapa sina amani.
Chalitendea kazi.
Yaani sina amani kabisa hivi unavyoniona hapa. Yaani sitamani kitu chochote kama yaani yule msichana mpaka nimjue yupoje na kwa nini anatushinda nguvu kiasi kile.
Msijali vijana wangu, msijali. Msijali. Nasema tena, msijali.
Ndio mkuu. Nakuamini sana na ndio maana nikakuita hapa ili nikueleze.
Bi nyumbani.
Sawa.
Bishairati karibu tena, karibu sana. Bali uno mguu unaona pano kebu safari ya kwenda na mjini hivi sasa.
Naenda kwa mjini.
Naenda mjini ndatua mambo sawa ya kuhusu mambo ya nyumbani.
Aya, Sara yuko?
Hey, Sala ka huku sasa vino kende dukani kende nunua vitu vya mchuzi aje atengeneze mambo jikoni.
Tena kwa mjini unarudi lini?
Mjini kurudi sijavitambua kwa sababu nakwendea mambo ya maandalizi ya nyumbani, mambo ya michele kuvijua tena shamba, maisha magumu. Ete habari.
Poa.
Kulikoni?
Nakusalimia tu.
Hujanisalimia tu. Hicho kidole jaje haona jakitafuna. Bisharati. Nakusikiliza kuwa free, usini wasiwasi.
Haya